بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Nitataja maneno hapa ambayo aliwahi kuyaandika katika kitabu chake Fiqh al-Ad'iyati wal Adhkar. Na kitabu cha Fiqh al-Ad'iyati wal Adhkar kitabu maarufu cha Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah jazahu Allah khairan. Na mujallad wa kwanza kuna taqrid au muqaddima والإمام ابن باز رحمه الله تعالى. Na asli yake imeandikwa katika juzu 4, lakini sasa hivi iko mujallad mmoja au mujallad 2, tabaa tofauti. Tunaweza kusema hiki kitabu ajibidishe talib ilm kisikosekane katika maktaba yake. Kitabu adhim jiddan. Ndani yake Sheikh jazakallahu khairan ametaja mambo mengi yanayofungamana na dua na adhkar, na katika mazuri yaliyoko ndani yake ni kueleza maana, sharh ya zile adhkar ambazo tuzitaja katika minasaba mbalimbali na dua. Na hii ina athari kubwa sana kwa yule anayesoma zile adhkar akiwa afahamu maana yake nini. Kadhalika ni kitabu kizuri kusomeshwa kwa tulab alilm na awamu katika kuzijua zile adhkar na maana yake na kuzifanyia kazi. Kuna maneno aliyataja katika kitabu chake hicho, sema haula bayani ahamiyati ma'rifati almuslimi nawaqid alislam. Azungumzia kuhusu umuhimu wa Muislamu kujua yale yanayochangua Uislamu wake, wa hajatihi shadidati ila dhalika, na haja yake kubwa mno katika kuyajua hayo. Qala ja'altuha fi almuqaddimati baina yadi dhikri nawaqid alislam al'ashara. Maneno haya aliyataja katika utangulizi kabla ya kutaja vichanguo 10 vya Uislamu. Akasema hivi: wa inna mimma yanbaghi an yahtamma bihi almuslimu fi hadha albab alazim, katika yale ambayo yampasa Muislamu awe na ihtimam nayo katika huu mlango adhimu, ma'rifatu nawaqidhi hadhihi alkalima, ni kujua vichanguo vya hii kalima, liyakuna minha fi hadhar, ili awe na tahadhari sana na haya mambo ambayo yatachangua Uislamu wake. فإن الله تبارك وتعالى قد بين في كتابه سبيل المؤمنين المحققين لهذه الكلمة مفصلة، وبين سبيل المجرمين المخالفين لها مفصلة. Kwani Allah subhanahu wa ta'ala hakika katika kitabu chake amebainisha njia ya waumini waliohakiki hili neno kwa kupambanua na kuweka wazi kabisa, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala akabainisha njia ya wakosefu, watu waovu waliokhalifu hili neno la la ilaha illa Allah, pia akawaweka wazi kabisa. Wabayana subhanahu aqibata haulai wa aqibata haula, kisha akabainisha Allah subhanahu wa ta'ala mwisho wa hawa, yani watu wa tauhid, na mwisho wa hawa watu wa shirki. Wa a'mala haulai wa a'mala haula, na matendo ya hawa na matendo ya hawa akayabainisha na kuyaweka wazi kabisa. والأسباب التي وفق بها هؤلاء والأسباب التي خذل بها هؤلاء، na sababu ambazo kwa ajili yake akawafikisha hawa watu wa tauhid, na sababu ambazo hawakupata tawfik kwa ajili ya sababu hizo hawa wakosefu.
وجل سبحانه الأمرين في كتابه وكشفهما وأوضحهما وبينهما غاية البيان. Allah subhanahu wa ta'ala akayaweka wazi mambo haya mawili katika kitabu chake, akayafichua na kuyabainisha ubainifu ulio wazi kabisa, upeo wa ubainifu. Na hivi ndivyo inavyotakikana. Hiyo Muislamu atafahamu njia ya watu wema, watu wa kheri, ili aifuate. Kadhalika upande wa pili ajue njia ya wakosefu ili ajiepushe nayo. Kama qala subhanahu wa kadhalika nufassilu alayati walitastabina sabilul mujrimin. Hivyo hivyo tunazipambanua aya kuziweka wazi ili ibainike njia ya wakosefu. وقال سبحانه ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى, na mwenye kumuasi mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kubainikiwa na uongofu, wayattabi' ghayra sabili almu'minin, akafuata njia isiyokuwa njia ya waumini, nuwallihi ma tawalla, tutamwelekeza huko huko alikoelekea katika upotofu. Kisha kesho akhira, wa nuslihi jahannam, taonja adhabu ya moto wa jahannam, wa saat masira, na ni makazi mabaya yaliyoje ndani ya moto wa jahannam. Qala man lam ya'rif sabila almujrimina ولم يستبن له طريقهم أوشك أن يقع في بعض ما هم فيه من الباطل. Na hii ni kweli kabisa. Yule asiyejua njia ya wakosefu ikawa haijabainika kwake yeye njia yao, basi huyu ni karibu zaidi kuangukia katika baadhi ya yale walionayo watu wa batil bila ya kujua. ولذا قال أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه إنما تنقض عرى الإسلام عروة عروة إذا نشأ في الإسلام من لم يعرف الجاهلية. إنما تنقض نقض، يعني hufuchuliwa na kufunguliwa, tanfaku ura alislam, asli ya ura ni mashiko, faqad istamsaka bilurwati alwuthqa, mashiko. Kama vile kwa mfano kikapu kina mashiko, basi Uislamu umefananishwa na kile kilichokuwa na mashiko, bimaana kuna sheria Allah subhanahu wa ta'ala ametupa tushikamane nazo. Kwa watu wataanza kuacha kimoja baada ya kingine, watawacha polepole ule Uislamu na kujiweka mbali nao, waliyadhu billah. Sababu gani? Idha nashaa fil islam man lam ya'rif al jahiliya, akikulia katika Uislamu mtu ambaye hajui njia ya jahiliya, hajui watu waovu njia yao, kwa sababu asiyejua njia ya watu waovu ataifuata bila ya kujua kwa njia ya watu waovu. Na hapa ndio utaona kosa kubwa la baadhi ya da'awat katika saha. Utakuta maduati hawabainishi watu njia ya wakosefu. Yani bimaana asema mimi nazungumza sunna, kwani nazungumza bid'a hapa? Ndio wazungumza sunna. Je, wawaonya watu kutokamana na bid'a? Usipowaonya watu kutokamana na bid'a bado una upungufu mkubwa, kwa sababu Muislamu mlinganizi atakikana awe atawalingania watu katika kheri, kadhalika atawaonya kutokamana na njia ya shari. Na hili amelifanya Rabbul Alamin, wakadhalika nufassilu alayat walitastabina sabilul mujrimin. Allah ameweka wazi njia ya wakosefu ili watu waijue wasifuate. Vipi tena kuna baadhi ya watu leo wametokea, na ndio hawa wanaokusudiwa hapa, idha nashaa fil islami man lam ya'rif al jahiliya. Utawakuta watakia nini bwana kuzungumza watu wa bid'a bana, bid'a achana nayo bwana, mambo kusema kwa hii ni bid'a, hii nini kadha, takia nini bwana, hizbiyun na nini. Hayo ni lazima uyazungumze na kuyaweka wazi ili watu wajue njia ya wakosefu wasifuate. Na wale wanaoyazungumza maneno haya mkiwachunguza vizuri mtawapata ni hao wakosefu, sababu njia zao sasa zafichuliwa na kuwekwa wazi. Lazima watafute njia yoyote ya kuzuia, wafunge ule mlango. Na ndio utaona watu ambao hawajielewi Watembea bila ya manhaj ya kisawasawa, kila siku wabadilika misimamo. Mara ghafla sema sisi hatutaki tena njia ile bwana, tushawacha bwana mbwana. Sisi sasa hivi tutajishughulisha na mambo mengine bwana. Sababu hawajui kuwa hii ni manhaj aliyotuwekea Rabbul Alamin Subhanahu wa Ta'ala ya kubainisha haki watu waifuate na kubainisha batil ili watu wajiepushe na ile batil. Na hii aya iko wazi, wakadhalika nufassilu alayati walitastabina sabilu. Sasa ikiwa sabilul mujrimin haitozungumzwa na kuwekwa wazi, watu wataijua vipi? Itabainika vipi? Watu wataifahamu vipi? Haiwezekani mpaka iwekwe wazi. Na ukimwona mtu apinga mfumo huu wa kubainisha njia ya wakosefu, mwanzo apinga mfumo ambao umeteremshiwa nao Qur'an. Qur'an imeteremka kubainisha njia ya watu wema na njia ya watu waovu. Alafu usiwe na shaka kuwa ni mmoja katika hao mujrimin ambao ndio njia zao sasa zitaka kufunguliwa na kuwekwa wazi, sasa aogopa. Kwa hivyo afanya bidii ili azuie yasud an-nas, azuie watu ili watu wasimfahamu yeye nani. Qala ولهذا جاءت النصوص الكثيرة في الكتاب والسنة المحذرة من أسباب الردة. Sababu hizi zimekuja nusus nyingi katika Qur'an na Sunna zinazotahadharisha kutokamana na sababu za ridda, za mtu kutoka katika Uislamu, wasairi anwa'i shirki wal kufri almunaqidhati li kalimati at-tauhid la ilaha illa Allah. Kadhalika kubainisha sababu za aina mbalimbali za shirki na kufri na kufuru ambazo huchangua kalima ya tauhid la ilaha illa Allah. وقد ذكر العلماء رحمهم الله في باب حكم المرتد من كتب الفقه أن المسلم قد يرتد عن دينه بأنواع كثيرة من النواقض إذا وقع فيها. Na wametaja wanawavyuoni rahimahumullah katika mlango waliobainisha hukumu ya mwenye kurtadi katika vitabu vya fiqh, wakataja kuwa Muislamu aweza kurtadi na kutoka katika dini yake kwa aina mbalimbali ya vichanguo vya Uislamu ikiwa ataangukia ndani yake, au fi ayi shay'in minha irtadda an ad-din. Kadhalika wakabainisha ni katika amali gani ambayo mtu atartadi na kutoka katika dini, wantaqala min al-milla, na kutoka katika hii milla kwenda katika milla ya kufr, wal billah. ولم ينفعه مجرد التلفظ بلا إله إلا الله, na haitamnufaisha yeye kutamka tu la ilaha illa Allah na huku afanye kichanguo cha Uislamu. Idh inna hadhihi alkalimata al'azimata allati hiya khayru adh-dhikri wa afdaluhu la takunu nafi'atan liqa'iliha illa idha ata bishurutiha wajtanaba kulla amrin yunaqidhuha. Asema hii kalima adhimu ambayo ndiyo dhikri iliyo bora kabisa, مع الأسف pamoja na kuwa la ilaha illa Allah ndiyo dhikri iliyo bora kabisa, wengi katika watu hawaitamki hii kalima, kama vile wanavyosema subhanallah, alhamdulillah. La ilaha illa Allah ni katika au ni dhikri bora kuliko dhikri zote, lakini wengi katika watu wajisahau, ukaona hawahitaji hii dhikri. Na hii dhikri yatakana Muislamu awe daima akitaja la ilaha illa Allah daima, ili hata ikifikia ule wakati wa kuondoka duniani yawa ndiyo kalima iliyo karibu zaidi na ulimi wake, ikawa ni sahali kwake yeye kutamka la ilaha illa Allah, iwe ndio neno la mwisho atakaloondoka nalo hapa duniani. Qala la takunu nafi'atan liqa'iliha, hii kalima na ubora wake haiwi ni yenye kumnufaisha mwenye kuitamka, illa idha ata bishurutiha, isipokuwa kileta masharti yake, wajtanaba kulla amrin yunaqidhuha, na akajiepusha na kila amri inakwenda kinyume na hii kalima la ilaha illa Allah, na kuchangua hii kalima la ilaha illa Allah. قال وما من ريب أن في معرفة المسلم لهذه النواقض فائدة عظيمة في الدين. Hakuna shaka kuwa Muislamu kuyajua Haya yanayochangua Uislamu wake, ndani yake kuna faida kubwa sana katika dini yake. Idha arafaha ma'rifatan yaqsidu min waraiha as-salamata min hadhihi ash-shurur, akiwa atajua hivi vichanguo ujuzi ambao makusudio yake au makusudio nyuma yake ni kusalimika kutokamana na hii shari, wanajata min tilka al-afat, na kuepuka na maafa na majanga haya. ولهذا فإن من عرف الشرك والكفر والباطل وطرقه وأبغضها وحذرها وحذر منها ودفعها عن نفسه ولم يدعها تخدش إيمانه، بل يزداد بمعرفتها بصيرة في الحق ومحبة له وكراهة لتلك الأمور ونفرة عنها، كان له في معرفته هذه من الفوائد والمنافع ما لا يعلمه إلا الله. Sema kwa sababu hiyo, hakika anayejua shirki na akajua kufru nini na akaijua batil ni kitu gani na njia za batil akawa azijua, akazichukia na kutahadhari nazo na kutahadharisha nazo na kuziweka mbali na kuzizuia zisije zikaingia katika nafsi yake, hakuziwacha zikatia dosari imani yake, bali akazidisha kwa kuzijua hizi njia za watu wa batil ujuzi zaidi katika kuifahamu haki na kuipenda haki na kuchukia mambo yale na kujiweka mbali nayo. Basi katika ujuzi wake huu bila shaka kuna faida na manufaa mengi ambayo hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu subhanahu yuhibbu an tu'rafa sabilul haqqi lituhabba wa tuslaka, na Allah yuwapendelea ijulikane njia ya haki, watu waijue njia ya haki ili ipendwe na kufuatwa. Wayuhibbu an tu'rafa sabilul batili litujtanaba wa tubghadha, na Allah yuwapenda zijulikane njia za batil ili watu wajiepushe nazo na wazichukie. Idhil muslimu kama annahu mutalabun bima'rifati sabilil khairi liyutabbiqaha, fahuwa kadhalika mutalabun bima'rifati sabili subul sharri liyahdharaha, kama sabaqa fi hadithi Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu. Muislamu kama vile yuwatakwa kisheria awe atajua njia ya khairi ili aitabikishe na kuitekeleza katika maisha yake, kadhalika atakikana aijue njia ya shari ili atahadhari nayo, kama tulivyotangulia kutaja katika hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu aliposema, kana an-nasu yas'aluna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam 'anil khairi wa kuntu as'aluhu 'anil sharri makhafata an yudrikani. Watu walikuwa wakimuuliza Mtume sallama kuhusu khairi, lakini mimi nilikuwa nikimuuliza kuhusu shari kwa kuogopa isije ile shari ikanipata. Subhanallah, angalia huyu sahaba Hudhaifa radhiyallahu anhu, kwa kuwa alikuwa yeye akiuliza kuhusu shari kwa kuiogopa ile shari, na hivi ndivyo anavyotakana Muislamu kuwa. Hakuwahi kuingia katika fitna yote, katika fitna zote zilizotokea katika uhai wake hakuwahi kuingia hata moja, sababu alijua hizi njia za nini, za shari. Leo waweza kupata kipindi kizima kimewekwa na makhurafi kuambia watu msiogopee nafsi zenu shirki, nyinyi mko na amani na shirki. Kisha wakatumia shubuhat, maelezo ya zile adilla au shubuhat wanazozitaja ni dalili lau kama zitaelezwa sawa sawa, lakini wao wakazipindisha maana, ikawa sasa imekuwa ni shubha kwa watu. Hutawaona wao wakiegemeza maneno yao wanayozungumza kwa wanaovyuoni waliotangulia kusherehesha maneno yale, ima ikiwa ni aya katika kitabu cha Allah au hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo utaona wakizungumza mambo kwa akili yao. Hebu wewe angalia hii sherehe ya Krismasi tu, hawa makhurafi wamezungumza mangapi ya ajabu. Wa in ta'jab, wewe ajabu na hawa ambao wasema hakuna neno kumpongeza mushrik na idi yake kama hii. Latattabi'unna sanana man kana qablakum shibran bishibrin dhira'an bidhira'in, kama alivyosema Mtume sallam, hatta law dakhalu juhra dhabbin ladakhaltumuh. Subhanallah, sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Yani katika alama miongoni mwa alama za utume wake Mtume Muhammad sallam, moja wapo ni hii hadithi. Leo tuona watu ndani ya misikiti walingania watu katika kufuata njia za hawa ambao kila rak'a ya swala yake wasema ihdina as-sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ad-dallin. Ukisema ghayril maghdubi alayhim, ukimuuliza Muislamu yote anaelewa kuwa wa kwanza wanaokusudiwa hapa ni nani, na wanaojifananisha na wao watasema nani? Al-maghdubi alayhim nani? Al-yahud, si ndio? Nyote mjibu kwa pamoja, al-yahud. Wa man naha nahwahum, yote anayefuata njia yao ya kuwa na ilmu kisha kutoitendea kazi ilmu yaingie hivyo, si ndio? Tayib, wadhallun an-nasara. Wewe kila siku waamrishwa na Allah umuombe akuepushe njia zao Mayahudi na Manasara. Leo watokea watu ndani ya misikiti wawaelekeza watu katika kusherehekea na kupeana pongezi sikukuu za kishirikina kama hizi. Jambo la ajabu sana. Lakini ukistaajabu ya hawa, kuna hawa wakubwa zao. Mmoja katika mashekhe wa Azhar, kama sikukusia ni Azhar, naam, akiwa azungumza kuhusu suala hili, na ingelikuwa vizuri lau kama hata hakulizungumza ni bora kwake, lakini sasa ahitajika na yeye pia atoe fatwa. Ajabu sana wallahi. Mustashar wa mufti wa Misr ambaye ni Azhari asema alihtifalu bimiladi almasihi yajuzu shar'an wa yu'jaru alayhi sahibuhu, kusherehekea mazazi wanaoitakidi manasara kuwa mtoto wa Mungu azaliwa ni jambo la juzu kisheria, tena apata thawabu. Msameni, lakini mimi sijaona mzuka kama huyu. Wewe wazungumzia thawabu, thawabu anayezitoa nani? Allah. Hivi kuna jambo wewe waweza kusema Allah atoa thawabu bila dalili? La qala Allah wala qala rasuluhu. Hivi kama kuna kheri jamani katika kuwapa pongezi washirikina kwa idi yao ya kishirikina kama hii na wakufara, hili jambo angeliwacha mbora wa viumbe Mtume Muhammad sallam, ambaye wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, ikiwa ni huruma hujaishinda huruma yake. Yeye ametumilizwa ni rehma kwa walimwengu. Kisha huku aambiwa katika kitabu cha Allah, qatilu alladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadi wa hum saghirun. Hivi ndio alivyoambiwa Mtume sallam, qatilu, anaambia hivyo Mtume sallam. Leo subhanallah tumpata watu wa ajabu. Anaanza nani? Anaanza Al-Jufri. Al-Jufri akafuatwa na wengine. Allahu musta'an. Tuishi katika zama za ghurba, na hii yote yaja kwa sababu hawajui watu njia za wakosefu, njia za watu waovu, au wazijua lakini kutaka kujipendekeza kwa hao wakosefu. Allahu musta'an.
Qala وإذ كان الأمر بهذه الحال وعلى هذا القدر من الأهمية، nafikiri kuanzia hapo tutamalizia inshallah katika kikao kitakachokuja mpaka mwisho wa mukaddima, ingawa ni sehemu ndogo, lakini wacha inshallah tuimalizia katika kikao kitakachokuja biidhnillah taala. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik. Barakallahu fiik.